This country. So nimeona hapa Starbucks, sijui mwenye Starbucks ni nani? Starbucks ni nani? Kweli? Kwa hivyo ndio sababu wengine wanatoa mafuta Mombasa, lakini Starbucks wanatoa hapa Ulu. Hiyo ni mapendeleo ama si mapendeleo? As I said, I don't know. Nimeona malori Starbucks, Starbucks International kila mahali. Kila mahali. And you county government and leaders, call it out. Maybe this is the reason William Ruto ameona abinafsishe, privatize Kenya Pipeline Corporation, ambayo tunapinga kabisa kabisa. It's a natural strategic infrastructural project and you will not be allowed. Na kama kuna watu kutoka ng'ambo, Dr. Muteti, ambao mnajua they want to invest in the Pipeline Corporation, which is a strategic infrastructural project, waambieni wananchi watakataa. Na tumekataa. Senator Maanzo, please move with speed to court, all of us. Vile tulisimamisha kubinafsisha Jomo Kenyatta International Airport. Imagine, hata uwanja wa ndege Ruto alikuwa anataka kuuza. Ai. Sasa mimi ndio nikasema huyu jamaa amepiga hatua kali sana. On a lighter note, alikuwa anajiita hustler, kazi yake ilikuwa kuuza kuku. Sasa muuzaji wa kuku ameenda kuuza airport yote. Hiyo ni hatua kali sana. From selling chicken to selling international airport. Hapana. Ah, hapana bana, balance it up a little bit. All right? As I say, with a lighter note. Lakini more importantly, we need to see equity and justice and fairness. Watoto waliuawa, mahakama ikasimamisha upuzi ambao walikuwa wanasema watakwenda, yani unasikia wewe Muteti umekuwa dunia nzima. Rais gani ambaye anashughulikia demokrasia anasema kusema watoto wapigwe risasi miguu? Yani sema piga miguu. Na ni risasi, sio kuchapa na kiboko, ni piga risasi miguu. And you claim that you are leading a democratic republic. So we will do the best we can to stabilize this nation without fear or any type of contradiction. We will do whatever it takes to hold the united opposition together. So that because that is where the future and that's where the hope of Kenyans is. And so we must also say to my colleagues, kila mtu sasa ajihisi nchi ni kubwa.